Yako iko nzuri sana nani, ndugu yetu Michael. Kwa hivyo tumekuwa tunajifundisha about the Tabernacle of David, na jambo ambalo tunaloliangalia hapa ni kuhusu worship. Bwana Yesu asifiwe. Worship, na kila kitu kinaanzanga na worship, na tunatamani sana ya kwamba watu wakapate kujua what is worship. Ndio maana last time tulikuwa tunaongelea kuhusu dada yetu Wangala alikuwa ameleta akafundisha katika kesha about the true worship, na hiyo nayo ilikuwa ni nzuri sana, alafu wakati ambapo amefundisha about the true worship. Na last time nilikuwa nimegusia tu kidogo ya kwamba vile alivyokuwa amefundisha, ningependa tu niendelee mahala ambapo ama niendelee katika pale ambapo tulikuwa, ambapo nilikuwa nimegusia kuhusu ambao kile ambacho dada yetu Wangala alikuwa amehubiri about the true worship, ambapo ni muhimu sana tunapozingatia worship. Wakati mwingine watu walifikiria about worship, watu wengine walikuwa wanafikiria kwamba worship ni kuimba nyimbo za polepole, na wakasema kwamba praise hii ndio imekuwa kabisa ngumu, hujaiseti vizuri juu. Wakasema kwamba worship, watu wengine wanafikiria kwamba worship ni zile nyimbo kwenda polepole na praise ni nyimbo za kwenda mbio mbio. Unajua hivyo ndio wakati ambao watu walidhania. Hata mimi kitambo nilikuwa nafikiria ni hivi. Worship ni nyimbo za kwenda polepole, alafu praise kwa maana hiyo ni roho ya tatu na nne. Unahesabu vizuri, unajua tu roho ya kwanza, pili, hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo ni kwamba worship, nikawa nafikiria kwamba worship ni kwenda polepole, alafu praise ni kwamba ni nyimbo kwenda mbio mbio. Sasa hiyo ndio nilikuwa nafikiria hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwamba kuna definition ya praise na definition ya worship. Bwana Yesu asifiwe. Definition ya praise na definition ya worship. Na tukasema kwamba worship ni ile hali ya kwamba your spirit is meeting the spirit of God, ama your heart is meeting the heart of God. That is worship. Ndio maana kama moyo wako hujagusana moyo wa Mungu, bado huja worship. Unaweza kufanya vituko vingi, unaweza kuimba, unaweza kufanya nini, lakini moyo wako unapogusa na moyo wa Mungu, sasa that is what we call worship. Bwana Yesu asifiwe. Na praise tukasema kwamba is declare the truth of God. Is declare the truth of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba tunatangaza kweli ya Mungu. That is praise. Kwa hiyo kwamba wakati tunaposikia kwamba mtu ana praise, lenga kwamba huyo mtu ana declare the truth of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Helen, tulisema head of department wanapanga ya kwanza ama ya pili, roho ya pili ama ya tatu, roho ya tano. Hivyo tafadhali toka huko. Amen. Karibu sijasema umetoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na usitoke hiyo kiti, maanake tukibakia na maspace hapo. Bwana Yesu afadhali zile zingine na space, lakini hizi mpaka ibada iishe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka train mwenyewe, ili mpaka ibada inaisha. Tuko pamoja, inakuwa ni nzuri.
Kwa hivyo ni kwamba tunapoangalia kuhusu worship, na unajua kila kitu kinaanzaka katika worship. Wakati moyo wako umekutana moyo wa Mungu, hapo ndipo kila kitu kinabadilika. Shida ambayo iko tofauti ya watu ambao wamesonga hatua, watu ambao hawajasonga hatua, ni watu ambao mioyo yao imekutana na Mungu. Isaya alikuwa ni nabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaya alikuwa mhubiri mzuri, alikuwa amehubiri from Isaya 1 mpaka 5 akihubiri, lakini wakati ambapo Isaya moyo wake ulikutana na moyo wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, maisha yake yalibadilika. Alisema kwamba Mungu, nilikuwa ni mtu mwenye midomo michafu na nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu michafu. Akakubali Mungu apandishe. Mungu akachukua kaa la moto akagusa Isaya, na Isaya akasikia sauti, Mungu akasikia sauti. Isaya akasikia sauti ya Mungu ikisema kwamba nitamtuma nani? Kwa ni kwamba it is only when you have a heart. Kuna watu wengi even watumishi wa Mungu, lakini mioyo yao bado haijagusa moyo wa Mungu, na ndio maana natamani mwaka huu, kwa sababu kitu ambacho kinadhihirisha katika maisha yako kwamba unagusa moyo wa Mungu, it is how utaanza kufanya mambo yako tofauti, yaani utakuwa na ile tamanio la kumtii Mungu, yaani from the heart. Kwa wakati mwingine watu wanalazimishwa kufanya mambo, na hiyo ni sheria, lakini kwamba when you are touched by God, ni kwamba wako umegusa Bwana through worship, inakuwa rahisi, unatamani kumwabudu, unatamani kumuomba, unatamani kutembea na yeye, inatoka from the heart. Na ndio maana Isaya wakati ambao wake ulipokutana na Mungu, Isaya akabadilika, akawa si yule nabii tu wa kawaida, kwa sababu injili yake ilikuwa ni ole wenu, ole wenu. Aina alikuwa anahubiria watu wengine, lakini Isaya wakati alikutana na Mungu akasema ole wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kabisa, kunasema ole wenu, ole wenu, lakini wakati amekutana na Mungu anasema ole wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi anaanza kujiona katika maisha yake, anaanza kujiona vile hajakamilika mbele za Bwana. Na ndio maana wakati ambapo wewe unapoingia katika worship, mambo yatabadilika katika maisha yako. Na ndio maana mwaka huu na mambo ambayo tunaosisitiza ni kwamba Mungu atakana atusaidie, ili kwamba tunamwabudu Bwana, ni kwamba kukuja katika nyumba ya Bwana isiwe ni shida, isiwe ndio maana hiyo jambo la kuonyesha ya kwamba unampenda huyu Mungu na unatamani kukaa na yeye. Ndio maana tunagusia jambo la attendance, na ni kama tunapokutana katika ibada ni kwamba tuna mambo manne ambayo inafanyika. Jambo la kwanza, tunafundisha mafundisho ya kimitume. Mafundisho ya kimitume ni mafundisho gani? Ni mafundisho ya kuweka misingi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba tunakuwa na ushirika, tunapendana, si kwamba tumelazimishwa tupendane, yaani kutoka tu ndani ya moyo wako ni kwamba you love your brother, you love your sister, unajitoa kwake. Jambo la tatu ni kwamba unajua kwamba kazi hii tunayoifanya ni kwamba kwa sababu alikuwa nakula mkate wa Bwana, mkate wa Bwana, kula mkate wa Bwana ni kwamba ni kutangaza, ni kwamba Kristo peke yake ndiye amefanya kazi katika maisha yetu, na ndio maana tunajua kila ambacho tunachofanya kwa Bwana ni kwamba kinatokana yeye mwenyewe. Alafu jambo la nne ni kwamba tunapokutana katika ushirika ni kwamba jambo la nne tukasema kwamba ni maombi, yaani maombi inaanza kujitokeza yenyewe, na hiyo ni kwamba unajua kwamba moyo wako sasa unahudumiwa na Bwana. Jambo la pili ambalo tunaloliangalia mwaka huu ni kwamba ni kuhusu kuwafikia wale ambao hawajaokoka. Kufikia wale ambao hawajaokoka itakana tuiwe ni jambo lenye tu ndani yetu. Tunatamani kushare ni kwamba kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Alafu jambo la tatu ni kwamba ni jambo ambalo ni kwamba ni kutoa. Wakati kanisa la kwanza lilipokutana Bwana, kutoa kulikuwa muda huu kulazimishia mtu yote, alitamani kumtolea Bwana. Watu walienda wakauza mashamba yao. Bwana asifiwe.
Watu wanauza shamba, wanakuja wakitoa kwa sababu ya wengine, yaani wakitoa kwa sababu wanaona hitaji, na huyu mtu ana pesa, anasema mimi nitaenda ili ya kwamba niuze shamba ili nikapata kuleta katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yale manne, jambo la mwisho ni kwamba kanisa la kwanza lilipata katika ukomaa, lilikomaa, yaani lilipitia majaribu mengi, lakini kanisa la kwanza lilidhihirisha. Kwa hivyo ni kwamba ni mambo haya manne ambayo nasisitiza, lakini mambo haya haitakani itoke nje. Ikitoka nje ni sheria. Ni kwamba unajua ikitoka nje kama wewe haujakuja kukua mwenyewe, nakwambia ufikirie kwamba ufikirie mtu hajaokoka, unaona hivi mzigo huu. Kwa hiyo unafanya kama sheria. Ni kwamba kama wewe mwenyewe hujakutana na Mungu nakwambia utoe, ni kwamba unafanya kwa sababu ni kwamba ni sheria, unataka kutoe, na wewe ukatoa na moyo, itakuwa kama unatoa kwa sababu watu wanatoa, na ndio maana hiyo haitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunataka kwamba iwe kutoka ndani ya mioyo yetu, ni kwamba we are giving from our heart. No, no, when we are giving from our heart, ni kwamba unakuta kwamba hiyo jambo linakusaidia, inakupa hadi kuna kitu ambacho ung'ang'ani sana, because kimetoka ndani. Kitu ambacho kimetoka ndani ni kama vile watu ambao wanapendana wenyewe kutoka kwenye mioyo yao. Hao watu hawataki kupendana kwa sababu gani? Wamependana wenyewe, na ni kwamba katika ndoa yao, hata kama kuna changamoto zinakuja, these people, they still love one another because the love ilitokana kutoka katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa ningependa tukapate kwa ufupi tu kwamba tuangalie, tulikuwa tunaangalia kile ambacho Yesu ambaye alikuwa amepreach katika kesha, na alikuwa amepreach about true worship. Akasema kwamba true worship is sincerity truth of who God is. Sincerity truth of God, who God is. Yaani ni kwamba ile kujua kweli kwamba Mungu huyu ni nani. The sincere truth, knowing who God is. It is very unajua ukiabudu kitu ambao hujui inakuwa ni hatari sana. Mwanamke Msamaria, Yesu alimwambia wewe unaabudu kitu ambao hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you need to know this God whom you are worshiping. Unajua kuna watu wanaabudu vitu vingi, na ndio maana unakuta kwamba wanaabudu, wanasema naabudu Mungu, lakini hali Mungu aabudiwe vile wanavyomwabudu. Na ndio maana ni vizuri ni kama true worship inatokana kujua ni kwamba Mungu ambaye tunayemwabudu, na wakati mwingine it is not emotions or it is not ritual. And see, unajua si ati nini, si ati ni hisia fulani, ni kwamba unalia tu. Kuna watu ambao wanalia tu, kulia sio vibaya, lakini kuna watu wanafikiria kwamba na Mungu kulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. It is not emotions or it is not ritual. It is not emotions or it is not ritual. Yaani si utaratibu fulani ambao tunafanya. Si hata katika kupiga magoti, si lazima upige magoti, si lazima uinue mkono juu, si lazima ulale chini. Hizo ni just rituals, lakini zinatusaidia katika hali ya kutukuza God concentrates and the heart. Ni kwamba let your heart inakuleta chini, anaona kwamba leo, lakini sio tu ritual, yaani ni kijambo fulani walifanya kuonyesha kwamba you are worshiping God and yet you are not worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa sababu kile ambacho kinadhihirisha kwamba unamwabudu Bwana ni kwamba unatamani kutoka katika moyo wako ya kwamba mtii yule Mungu, and obedient to this God. Sasa ukitoka pale sasa ni kwamba je, Mungu amekutana vipi na wewe? Otherwise unaweza kuinua mikono juu, unaweza kulia, unaweza kupiga magoti, lakini baadaye ukitoka there is nothing ambayo umepata kuhudumiwa na Bwana. Na hizo vitu si vibaya, si vibaya kuinua mikono, maana Mungu amesema kuinua mikono juu, kama Mungu amesema kupiga magoti, Mungu amesema.
Ritual, but the ritual ni kwamba haziwezi kureplace ni kwamba the worship ya Mungu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba ni watu gani ambayo ni kwamba who are we giving worship? Anasema kwamba object of worship is very important, na ndio maana nikasema kwamba watu wengine wanaabudu Mungu wa tumbo. Hadi katika Philippians chapter 3 verse 19, sisubiri pale, narudia tu. Ndio maana kwa sababu ilijenga vizuri vile tunavyoendelea na worship, na ndio maana akasema kwamba the object for worship is very important, kwa sababu unamwabudu nani? Kuna mmoja alisema kwamba watu wengine wanapoenda katika ibada ni kwamba anasema anaabudu Mungu, lakini nafikiri Munishi aliimba akasema, lakini hawa watu mwabudu nani? Kwa sababu wanaona pale, wanaona vitu ambazo zinafanyika kwa ajili yao, wanaona hawa watu hawakumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu wakimwabudu Mungu aliye hai lazima maisha yao yatabadilika. Na ndio maana tuna Mungu wa tumbo, hadi kuna watu ambao wanaabudu, lakini ni kwamba nia yao ikiwa ni kwamba wao watosheleze katika maisha yao. Kwa hivyo katika worship yao inakuwa kwamba mimi nikienda nipate kila nitakalo nipate, na ndio maana tunataka tubadilishwe. Unajua watu wanafikiria kwamba worship ni kupata, ni kuhudumia kipindi fulani, ama ni kuja kwamba tukutana na Mungu ambaye anatupa kitu fulani. Unajua Mungu ni mweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mweza by the way. Unajua ndio maana shetani alimjaribu. Unajua shetani alimjaribu Yesu. Akamwambia umekaa siku 40 na njaa. Akamwambia ni kwamba wewe chukua hii tengeneze hiyo mikate. Yesu alikuwa na uwezo mwingi sana, lakini hakutengeneza mkate. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani wakati mwingine unajua anakuletea, unasikia kwamba watu wanasema kanisa ambayo haina muujiza si kanisa la Bwana. Uongo mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Ati kanisa ambayo haina muujiza si kanisa la Bwana. Is it true? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kwa sababu watu wamelinganisha na Mungu, ni kwamba na kila ambao ndio kwamba watu ambao hawana chochote, watu wanazidanganya kwamba hawa watu they don't know how to worship God. Ama sisi ni kweli, ni kwamba kwa sababu you can still worship God na ukawa kwamba wewe hauna kitu, na Mungu mwenyewe anaelewa, anajua. Na ndio maana kwa sababu jambo kubwa sana kwamba Mungu kutosheleza katika maisha yako, na Mungu anaweza kutosheleza pasipokuwa na vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kama watu wanakubaliana hilo. Hadi Mungu anaweza kupatia. Unajua kuna vitu ambazo Mungu anapeana, anaitia kwamba you have peace, you shall have joy. Na ni kwamba unaweza kuwa unakaa katika nyumba ambayo si nzuri sana, but you have a lot of peace, you have a lot of joy, then that is the blessing of God. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uwe na nyumba kama hii na ni kubwa sana, unaona mimi nimebarikiwa na Mungu. You are still blessed, my brother, you are still blessed, my sister. Ni kwamba if you have peace in your heart and you have joy and you love God, ni kwamba hiyo ni ishara kwamba Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyingine ni ya kuongezea. Tuko pamoja? That is the kingdom. The kingdom, ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni Roho Mtakatifu. Ya. Nilikuwa naingia lakini Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, lakini ni au mnanigonganga wengine. Hii ni andiko Bwana. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, lakini ni amani. Yes. Kanisa watu wanagongana.
Nafikiri tunaenda mahali kubwa, tunarudi zero. Tunarudi zero. Unajua hiyo tuna test watu wako. Usiendelee tuna test tunasema hawa watu wapi? Wewe mama nani? Mache. Nisema wale ambao ni praise and worship team na head of department makanga wa kwanza na wa pili. Hapo umekaa na na unazoea na hawa watu kutoka ibada mpaka ishi. Ukipata umetoka hiyo kitu umekalia, tafuta tafuta huku, tafuta kule, itakuwa vizuri. Na leo namsaidia Asha ndugu yangu Robert. Naona vile nimepanga watu vizuri huku mbele. Kuna watu wamegoogle tayari, kama umegoogle sema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni eh? Umesemaje dada? Wakati umepata somee. Ona watu wangu bana.
Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And that is simple, very simple. That's the kingdom of God. Na ndio maana Mungu anapokaribisha the kingdom of God, hiyo ndio inamaanisha ni kwamba hata kuna wengine ni ya kuongezea. Ndio maana akasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu mwanzo, haya mambo mengine mtaongezewa. Tuko pamoja? Sasa kwa hivyo ni kwamba ukiwa katika ufalme wa Mungu, takana uwe na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, haki. Haki inatokana wapi? Haki inatokana wakati ambapo wewe umemkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umepokea haki. Watu waliopokea Kristo ni kwamba ndani yao wamepokea ile haki, they have become righteous. Ni kwamba kwa hivyo haki, wakati unaokoka wewe una haki. Jambo la pili la kuongezea ni furaha. Jambo la tatu ni amani katika Roho Mtakatifu. Tosha. Ukiwa na hiyo, ndugu yangu, mambo mengine ya kuongezea. Na hivyo ukiwa na vitu vingi, hauna furaha, hauna amani, hauna haki, ndugu yangu, wewe hauko katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You are still far from the kingdom of God. Na ndio maana ni vizuri kutamani, ni kwamba anzi na zile za kwanza, ni kwamba haki, ni kwamba furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Hapo ndipo ni kwamba unasikia vizuri, you are well. Baadaye ni kwamba nauliza Mungu, Mungu usiniongezee. Nasema kwamba tukitafuta hii, utafute nini? Utafute haki, utafute amani, utafute furaha katika Roho Mtakatifu. Ukipata hii, mwambie Baba akuongezee na mengine. Mambo magani? Akuongezee nyumba, akuongezee mke mzuri, akuongezee watoto, akuongezee afya, akuongezee kila kitu ambacho unahitaji. Lakini kwanza tanguliza ufalme wa Mungu mwanzo. Sipigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Huo ni kwamba akasema the object of our worship is very important. Ni kwamba kuna watu ambao wanaabudu the god of the stomach, ambao ni shida kweli, hawatafuti Mungu. Ni kwamba kazi yao katika ibada walikuja kutafuta vile watakavyohudumia maisha yao. Alafu kuna Mungu wa mali, hadi kuna watu ambao wanalinganisha Mungu na mali, the mammon. Ni kwamba anakuja kumwabudu Mungu ni kwa sababu ni kwamba ya mali ambayo tutakaopata. Unakuta kwamba these people ni kwamba kama wao hawajapata kupewa mali, waone Mungu ni Mungu, hadi Mungu wao anakuja kwa sababu ya mali. Ndio maana wakigusa vitu vyao ni kama huyo mtu ana mali ikaguswa yote, kama Ayubu mtoto wake mtu anaruka wokovu. Sasa Mungu wao alikuwa ni mali. Ndio maana tunakuwa kwamba.
Na miujiza, yaani wana Mungu ambaye wanamtafuta. Sasa ni kwamba yule Mungu kama hayupo, yule ambao wanamtafuta yeye, ni kwamba hawa watu hawezi kuwaridhika pale ambapo wako. Ndio maana ni vizuri kuja sisi tukaambia katika kesha namna yetu ya kwamba tunakuja kumwabudu yeye ambaye ni Mungu. Mambo haya mengine tutaongezewa, kama ni chakula, kama ni kinywaji, kama ni mahali pazuri pa kukaa, kama ni afya, kila kitu tutaongezewa, lakini lazima tujue yule tunayemtafuta, God himself. Ndio tukaambiwa hivi, huyo ambaye tunataka kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Bwana Yesu makofi kama tumpenda. Kwa hivyo ni kwamba the object of our worship is very important. Number two, tukaambia kwamba the state of our worshiper. Kwa hivyo number one was the object of our worship. Number two akasema the state of our worshiper, which is very important. Number one akasema the sincerity. Anapokuja mbele za Mungu, je, ni kwamba wewe una uwazi katika huyo Mungu unayemwabudu? Bwana Yesu asifiwe. Sincere. Sincere ni kwamba ni kuwa na ule uwazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndikana kuwa na uwazi mbele za Bwana kwamba unamwabudu Mungu, uko na uwazi kabisa mbele zake. Si kuna vitu ambazo zimefichwa fichwa katika maisha yako. Na tukaambia about obedience. The state ni kwamba unapo worship God, jambo ambalo takana liwe ni kwamba wewe nitakana kwamba uwe una obedience. Na ndio maana kwamba haiwezi kuwa kwamba Mungu tunamwabudu Mungu na ili hali huwezi kumtii huyo Mungu. Bwana asifiwe. Kuna problem katika worship yako. Au ukiona tu kwamba wewe unamwabudu Mungu lakini huwezi kumtii, then kuna shida mahali. Tuko pamoja. Worship yako bado haijakamilika. Maybe kuna kitu ambacho unaabudu ambao sicho. Lakini worship, the step ni kwamba you need to be obedient. Number three ni kwamba reverence. Reverence ni kwamba ni ile kumcha Mungu, unamwogopa Mungu. Kuna watu ambao wanaogopa Mungu, na ndio maana all worshipers lazima uwe katika state ya kumwogopa Bwana. Alafu number four anasema kwamba love. Kwa hivyo unaona mambo haya ikiwa katika maisha ya mtu, the state of the worshiper, tekana iwe ni love, iwe ni sincerity, iwe ni obedience, and it is out of reverence. Alafu namba mwisho akasema you worship according to the pattern. Kuna pattern fulani ambayo takana uwe una worship Mungu. Number one kwamba it is the reverence to God from the heart. You reverence the Lord from the heart. Number two, you verbalize words through worship. And worship kuna maneno ambayo unatoa. Unajua wakati mwingine sijui kama watu walinunua. Unajua unapoangalia about worship, kuna tofauti ya the Tabernacle of Moses na the Tabernacle of David. The Tabernacle of Moses kulikuwa na ukimya. Yaani watu, unajua wakati mwingine nilikuwa nawaelezea watu kesha la Friday, tunakuwa na ukimya mwingi. We don't verbalize God with our own words. Yaani hatuombi Bwana kwa nini? Ndani tunakuta kwamba ndani yetu tunakosa kumwabudu, yaani unakuta watu tunanyamaza tu. Sio msamehe jirani yako, hii maombi ya kunyamaza ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali kimya tu. Na by the way, Biblia inasema wale watu waliomba kwa sauti kubwa. Hata wakati watu waliomba wakijaza Roho Mtakatifu, walinong'onezana kweli? Eh? Watu walisikia kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tunanyamazaka kimya hivi tutoka. Eh? Waingie siri, unaingia siri kwa kunyamaza kimya. Tuko Bible study. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu amekemea Mafarisayo.
Walikuwa wakemea Mafarisayo. Ah, ndugu ameniambia mstari anasema kwamba Mafarisayo walikuwa wanaomba ili waonekane na watu. Ushawahi vile watu wamechukua mstari out of context? Hata wanasema kwamba ukinini umefanya watu waone. Bwana Yesu asifiwe. Watu walishaona huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Tena akifunga, alizungumzia vitu hata kufunga. Alisema kwamba uingie mahali pasiri, alafu akasema kwamba kama wewe umefunga, sasa itakani mtu mwingine ajue. Kwa hivyo hadi na unajua watu wengine waliacha kabisa mambo, wakisema tufunge pamoja hivi, anasema kufunga ni siri. Ushawahi mtu kwamba kufunga ni siri ya mtu. Kwa hivyo haitakani kuja pamoja, ni kwamba tukapata kufunga. Sasa ni kwamba inakuwa kwamba sisi hadi unafunga ni siri yako tu. Unajua si hasemi vibaya, anasema vizuri, lakini kuna tofauti. Kwa hiyo unajua ndio maana vizuri kusoma Biblia vizuri ukaielewa, otherwise utahubiri kitu makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika kufunga anasema ya kwamba unapofunga uingie katika siri, ni kwamba na wewe ufunge milango, ufunge na baadaye uende mahali pa siri, ila kwamba uende kufunga. Sasa ni kwamba ile ni private prayer, tuko pamoja, inazungumzia kuhusu maombi yako binafsi, haizungumzii maombi ya grupu. Hakuna vile tu kunaweza kusema tufunge pamoja ndio hujaniambia. Hata kwanza katika ndoa, bila sema kwamba ukifunga umwambie mke wako unafunga, ama hujasoma pale. Ingia Biblia tusome katika kitabu cha First Corinthians chapter 7 from verse 3 to 5. Kama unafunga na mke wako ajui, that is not the way it is. Anasema kwamba mpaka tuwe na agreement na tunakubaliana, mimi nafunga na mke wako, kwamba mimi nafunga ni maombi, kwa sababu mke wako ni mwili wako. Ndio maana kusiwe na disturbance ya kupikia chakula, ni kwamba kwa sababu mke wako anakuletea chakula. Sasa hujamwambia kuanzia asubuhi unafunga, anakuletea chakula unakataa. Shida inaanzia pale, kwa sababu huku kumwambia, lakini inaruhusu kwamba umwambie mke wako unafunga. Kama watu wanapata pale, sisi sote pamoja. Hata naona tunaenda huko topic. Sikuwa nahubiri hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Wakorintho wa kwanza 7 kuendelea. Mpe mkewe haki yake, mke mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bila sema kwamba mpatane. Tunasema kidogo leo. Umesikia? Nimesema mpatane. Hebu soma 5. 5.
Ya 5 inasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Mpatane ili kwamba mpate faraja ya kusali. Yaani ni kwamba ni agreement. Usiwe kwamba wewe umeokoka na mke wako, hata kama amenini, kwamba ni vizuri kueleza ni kwamba leo niko maombi. Kwa hivyo usiniletee chakula, usiniletee nini, vitu vingine sitafanya, hata kulala pamoja. Ni kwamba kama umefunga haifai kukua kimapenzi na mke wako ama na mume wako. Ndio maana tunasema kwamba mnaachana kwa muda ili ya kwamba mkaweze kusali. Kwa hivyo inatakikana kwamba watu wanakuwa kwa maombi ya kufunga na kuomba na bado wanalala pamoja, hadi bado wanakuwa na sex pamoja, haitakikani sababu ya prayer. Tuko pamoja? Na huwezi, sababu ni kwamba ikiwa mtapatana, kwa sababu kama mpatana kumwambia mke wako ama kumwambia bwanako, baadaye kwamba shida ile ni kama yale maombi hayawezi kwenda vizuri, na ndio maana ni vizuri mpatane. Ndio maana Yesu alikuwa anazungumzia about private prayer na kuna corporate prayer. Private prayer ni pale kuingia kwa nyumba. Ndio maana pale kuwa Peke yako. Lakini kuna maombi Yesu aliomba wazi pale wakati ambao alikuwa anashukuru chakula, ni kwamba watu wakisikia, watu walikuwa wanasema alipokuwa Gethsemane, ni kwamba Yesu aliomba mpaka kutoka na damu katika nini yake. Alikuwa anaomba watu wakisikia, hata kuna mahali wasema kwamba wakasikia vile aliomba. Kwa hivyo watu waliona akiomba. Kwa hivyo ni kwamba kuna private prayer, lakini kuna corporate prayer. Si kama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoangalia haya mambo usije ukamchukua tu nini moja na baadaye unaenda nao hivyo hivyo vile unavyonafanya. Takikana kwamba kuwe kuna kule kuelewa na kusikia vizuri vile Bwana anavyosema. Kwa hivyo it needs to be reverence to God from the heart. Ni kwamba ni vizuri unamcha Bwana na vile Bible inasema worship. Ni kwamba usikae kimya hivi kama kesha ukikaa kimya hivi, ndugu, unashikwa na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kesha njoo uombe ukitembea, ukifanya nini, kwamba kama unataka kupiga magoti kwa na shida, usipige magoti kwanza kulala, umekuja kesha. Na ndio maana maombi hata kama ukemea pepo, usikemea pepo hivi, hata pepo inaondoka. Ukiondoka ndugu yangu, utaniambia. Hatunyamaze hivi, alafu pepo itaondoka. Ndugu, nafikiri itaondoka. Eh? Tunyamaze hivi, alafu pepo iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine shetani maombi yetu, Biblia alisema ukitaka kwenda mbali sana shetani, usikae karibu na kaburi. Unajua ukiwa na kaburi, kaburi si ndio hii. Alafu hivi anakujaga na kusukumanga, unaanguka hapo ndani. Kwa hivyo enda mbali kabisa kule, kama msukumana, msukumane ndio, yaani unajaribu kwenda lakini kama unalala hapo, ati unatafakari, alafu baadaye unalala. Ama ni maombi ya kulala sasa. Unakemea wewe Yesu kwa jina la Yesu. Kama mtu anaomba akilala hivi, anakemea Yesu kwa jina la Yesu. Usiombe maombi ya kulala, omba maombi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haki, ndio maana tamani kuomba, ukiomba ukitembea, ni kwamba omba ukitembea, ni kwamba hapo kanisani, maybe katika nyumba yako kule, ni kwamba za kupunguza kelele kama nyumba yako haina dari nyumba, lakini kama umejengewa na nyumba iko na dari na nyumba iko na nini, kwamba unaweza ingia kwa maombi na kuzidi kuomba, lakini kama nyumba yako haina dari na ni nini, kwamba na kupunguza kidogo kwa sababu ya jirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jirani, lakini kanisani ndio unapunguza jirani. Kwa jirani na sio tuombe sote. Simwambie jirani yako, ndugu, tusaidie tuombe kwa nguvu. Salimia jirani yako, mwambie tu omba na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya ukimya, ukimya hii ni vizuri. Wakati mwingine kunakuwa na kimya kwa sababu nasikia vile Bwana kuhudumia, si mbaya, lakini si ukae tu kimya. Hata Hana alipoomba ni kwamba mdomo wake ulikuwa una and he was deep in prayer. Na ndio maana si kwa kunyamaza tu hivi. Mimi sijajua haya maombi ya kunyamaza ilitokanga wapi. Simgeukie jirani mwambie hii maombi ya kunyamaza ilitokanga wapi? Ama kuna mstari mtu anasema watu walinyamaza katika maombi. Eh? Unajua unaweza kuomba ni kwamba wewe unaomba kimya kimya, lakini maneno tu haitoki, lakini ni kwamba this person is deep in prayer, kama ile ya Hana, ni kwamba uko deep in prayer, ni vile maneno haitoki. Hiyo ni tofauti, lakini kunyamaza hivi kimya leo kia ni mambo ya kunyamaza kimya ni tofauti. Sisi ndio wahubiri. Dada, kimya ilitokanga wapi? Ndio tunataka kimya. Si watu wa kanisa ukiomba hata kama maneno haitoki, lakini kunatoka ile ni kwamba mdomo unafanya kwamba this person is praying, kwa sababu maneno yanatoka katika nini yake ya kutoka nje, lakini hii ya kunyamaza kimya, ndio sisi ndio wahubiri, ya kunyamaza kimya ilitoka wapi?
Na Yesu akubali katika nini? Na alikubali katika jaza Roho Mtakatifu. Akakemea Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu wanafikiria hiyo ndio alipopenda nalo wakati Yesu alitembea. Kwanza walikuwa Mafarisayo. Watu nataka ni Bible study. Bible study walikuchangia. Bwana Yesu asifiwe. What do you think? Watu wakijaza na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Waliongea kwa sauti. Lakini hawa wa Yesu walinyamazisha walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo. Sasa tunafuata gani? Pole. Unaotaka kusinzia kwa mbali ili haraka. Najua ukiwa hapa chini ndio mzuri, unaangalia watu wako vizuri. Ikiwa unasinzia, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafuata gani ndugu yangu? Wilson, tunafuata gani? Ni Mafarisayo ama ya nini?
Msingi wetu ni katika mafundisho ya chuo kikuu na
Amen.
maarifa asema hawa Yesu mara nyingi hawa kama ni kuhusu kuomba kimya kimya, kupaza sauti, ipi ndio sawa ama je, ni sawa kuomba katika sauti? Tunaona kwamba tunaangalia msingi wetu na wale ambao tunawafuata. Na Yesu alisemaje kuhusu wale ambao waliokuwa wanaomba pengine kujionyesha? Hii katika hii swala ambayo Yesu alimkemea Mafarisayo, I think it is in Matthew chapter 23, wale walikuwa wanasimama sokoni wakitaka kujionyesha. It was a way of trying to show themselves, yani wanao wenyewe wanajiinua. Na Yesu hapendi mtu ambaye anayejipendekeza na anayepiga kifua. Sasa wao yao walikuwa naomba ili waonekane na watu. Sasa ukiwa na bad motive, cha James ametuambia, tukiomba with a bad motive we shall not get anything. Sasa lazima tuangalie maombi yetu, kama tunaomba ili tuonekane. It's not an issue of praying loud or in silence. It's an issue of praying the right way.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunaleta pointi nzuri ni kwamba hili alikuwa anafanya ili ya kwamba aonekane, lakini ni kwamba it's not ya kwamba kuomba kwa pole ama kuomba na nguvu, lakini jambo kubwa ni kwamba you need to pray. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuomba kwa sauti haitakatazwa mahali katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuna agree. Sema. Kama una agree. Mtumishi wa Bwana. Unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Naona kama hiyo mtumishi wa Bwana amegusia hapo, lakini hapa naye inasema hiyo Mathayo 6 mlango wa 7 inasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sala, kwa sababu ya maneno yao kuwa ni mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. So mimi kulingana na hapo mbeleni ilikuwa imeniongea kwanza kidogo, kusia hapo mbele tu kidogo usikie, ili usikie hapo kulingana vile amesema. Anasema hiyo mstari wa 3 inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye katika siri atakujaza. Nanyi ukiwa katika kusali, usipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhania kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafikiria pale, unajua kulingana na mimi, Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kusali kwetu, mara nyingi huwa tunamsikiza Roho Mtakatifu vile anavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama umesikia vile mchungaji ameongea kuhusu sala la kama vile Ana aliomba. Bwana asifiwe sana. Haya aliomba, lakini Biblia inataja kwamba alikuwa haonekani, yaani hatamki maneno, lakini kinywa kinanena. Bwana asifiwe sana. Na hapa Yesu pia anaongea kuhusu mambo ya kuomba kwa sauti kubwa, na inasema ya kwamba tusifanane na watu wa mataifa, sababu sometimes ndio nimesema, nimetumia neno kusema Roho Mtakatifu akuongoze wakati wa maombi, ili ya kwamba usifanane. Unajua wakubwa wa mataifa, mtu wa mataifa kama Yesu vile anavyoongea si mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mtu anapayuka tu, lakini si Mungu anaomba ama anafanya sarakazi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa unaongoza Roho Mtakatifu utaomba kadri na vile Roho Mtakatifu, Biblia inasema atakuongoza uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiria ukiongozwa na Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo katika maombi.
Amen. Napata point ya ndugu yetu. Ni kwamba kwa hivyo it is not the same. It is not that kwamba Mungu amekataza kuomba kwa sauti. Lakini unakuta kwamba watu wengi sana wanaketi chini ni kama wanatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanatafakari tu mpaka hapana. Ni kwamba tamani kuomba. Ni kwamba unajua even being baptized by the Holy Spirit inahitaji ya kwamba mtu ambaye unaomba ndugu yangu, kwa sababu kutamka katika lugha lazima utamke, huwezi kukaa tu hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamani sana kwamba you verbalize the words, hata kama maneno yenyewe haiwezi kutoka kwa nguvu, lakini you are praying and mdomo unamsihi kwamba kunyamaza tu hivi. Unajua hiyo ni meditation hata si prayer. Si kama tu pamoja. Kuna tofauti ya meditation na prayer. Hata ukikaa hivi tu nyamaza hivi. Kuna meditate ama kuna pray. Ndugu yangu, kuna meditate ama kuna pray? Ni kutafakari. Na si vibaya kutafakari katika maombi. Unaweza kuwa katika prayer, unafika mahali za kimya, ukaanza kutafakari ama kumsikiza Bwana. It's not bad. Lakini si throughout. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba Mungu atusaidie, lakini we can verbalize words. Ni kama tunaweza tukamtukuza Bwana vinywa vyetu katika prayer. Usiwe tu mtu ananyamazaka chini. Hiyo sasa ni kama dini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama dini sasa, tunakaa tu kunyamaza. Na nilikuwa nasema kwamba tusifanye kuomba hiyo kwamba tuonekane. Hilo Yesu alikuwa anagusia kama vile watumishi wa Mungu wameguzia. Ni kwamba it's not about kuonekana. It is about pouring your heart before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Si kujionyesha, hapana. Ni kwamba it is pouring your heart before the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Alafu akasema kwamba living a lifestyle of honor. Yaani unakaa maisha ambayo inamtukuza Bwana, kwa sababu hiyo ni kwamba worship, ni kwamba utaionyesha kwa sababu wewe unakaa maisha ambayo inamtukuza Bwana. Tunakuwa na physical expression, ni kwamba ambayo ni preaching, evangelizing, etc. Kwa hivyo ningependa kwamba tukapate kuendelea katika the Tabernacle of David. And the Tabernacle of David katika kitabu cha First Chronicles 25 verse 1 to 7. First Chronicles 25.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25:7 inasema, tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi wana wa Asafu na Hemani na wa Yeduthuni watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi, hii hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Wana wa Asafu, Zakuri na Yusufu na Nethania Asharela. Wana wa Asafu walioamriwa na Asafu aliyetabiri kwa amri ya mfalme. Wa Yeduthuni, wana wa Yeduthuni, Gedalia na Seri na Yesaya na Hashabia na Matithia na Shemei, watu sita walioamriwa na baba yao Yeduthuni mwenye kinubi, aliyetabiri katika kumshukuru na kumsifu Bwana. Wahemani, wana wa Hemani, Bukia, Matania, Uzieli, Shebueli na Yeremothi, Hanania na Hanani, Eliatha, Gidalti na Romamti-Ezeri, Yoshbekasa, Malothi, Hothiri, Mahaziothi. Hao wote ndio wana wa Hemani mwonaji wa mfalme kwa maneno ya Mungu, ili kuinua pembe. Naye Mungu akampa Hemani wana 14 na binti watatu. Hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wanaamriwa na mfalme. Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote walikuwa wastadi, walikuwa 288.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka kwamba Daudi alikuwa ameenda kutafuta sanduku la agano. Tunajua kwamba Daudi alipoingia kwa ufalme, jambo la kwanza katika moyo wake ilikuwa kwamba mimi naenda kutafuta sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na alitamani the presence of God. Alitamani kabisa kwamba yeye aende kutafuta sanduku la agano. Katika moyo wake alitamani sana ni kwamba yeye akaweze kutafuta sanduku la agano. Kwa hiyo kwamba wakati ambapo tuliachilia, wakati kusema kwamba sanduku la agano lilikuwa limeharibiwa kule Shilo wakati wa Eli, na Shilo iliharibiwa, na ni kwamba na Eli akakufa, mtoto wa Eli wakaaga. Kwa hiyo sanduku la agano likapelekwa katika nyumba moja ya mtu mmoja anaitwa Abinadabu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye ikapelekwa katika mtu anaitwa Obed Edom. Kwa hivyo ni kwamba lilikaa pale wakati wa Sauli. Sauli hakutamani kuja kuleta sanduku la agano. Sauli kuongoza miaka 40, ndani yake hakujua sanduku la agano liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. He never see the presence of God. Hadi yeye alikuwa anafanya mambo yake bila Mungu. Lakini Daudi alipoingia, jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba nitafute sanduku la agano, na alitamani akalitafuta, na alipolipata ni kwamba sanduku la agano sasa baadaye ni kwamba likawa kule ambapo watu waliendelea ibada kulikuwa na Gibeoni, kwa sababu Shilo lilikuwa iendelea zile taratibu za ibada, lakini sasa ni kwamba wale makuhani kuweko wa mwanzo wakaenda mahali pa Gibeoni. Kama nakumbuka Gibeoni, mahali hapo Joshua waliweza na wale wa Gibeoni wakadanganywa na Joshua, wakasema kwamba wanatoka mbali, walikuwa wanatoka karibu. Ni kwamba kwa hivyo wakati walikwenda pale, makuhani walikuwa wanaendelea na ibada, lakini hakuna sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Hadi taratibu tu wanachinja ng'ombe kule nje, ni kwamba ng'ombe watu wanakuja, hizo vitu zingine ziko katika ibada, lakini sanduku la agano in the holy of holies hakuna. Na makuhani kama walijua hawakujua, wanaendelea without the presence of God, kwa sababu sanduku la agano ndio lilikuwa limebeba the presence of God. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwamba sanduku la agano lilikuwa limeenda, na sasa ni kwamba watu bado wanaendelea na ibada, lakini Daudi akatamani sana kwamba mimi nataka ni kwamba mpaka nikapate kuwa na ibada. Ndio maana akaenda kutafuta sanduku la agano, na alipolitafuta, alipoingia pale, ni kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka chini, kwa sababu alijua kama kuna kitu ambacho nimekipata ni kwamba sanduku la agano limerudi.
Bwana asifiwe. Na Daudi alichezea Bwana. Bwana ni kwamba Daudi akaliweka sanduku la agano katika mahali panaitwa mji wa Daudi, the city of David. Ndio mahali panaitwa ni kwamba Zion. Bwana asifiwe. Zion walikuwa ni kalima, ni vilima vidogo, lakini Zion ilikuwa ndio kilima kikubwa. Kumbe ni kwamba Daudi akasema sanduku la agano litakaa pale, lakini akasema, akaambia watu kwamba takana tuwe na worship, ni kwamba tuje na tumwabudu Bwana. Kwanza akavunja zile utaratibu zilizokuwa mpaka uende pale uchinje ng'ombe, uchinja ng'ombe, uingie pale pale panakataliwa kuingia. Daudi akasema hapana, watu waje tu wamchezee Bwana. Bwana asifiwe. Akaleta vinanda, akaleta vifaa, akasema kwamba ni wakati wa kumwabudu Bwana, ni kwamba kwa watu walikuwa wanafurahia, wanakuja kusherehekea, ni kwamba the presence of God. Na Mungu akemea Daudi, ni kwamba alitamani, kwa sababu Daudi alikuwa na moyo kama wa Mungu, alitamani sana kwamba aone the presence of God, na ndio maana alipofika pale ni kwamba akaestablish katika Mount Zion, ni kwamba kwa hivyo akatengeneza praise and worship team ambayo ilikuwa ni watu 288, 288 people. Ni kwamba akawa wanaongoza pale, wakawa wanaingia katika vikundi, yaani ni kwamba kwa worship ilikuwa inaendelea. Ni kwamba Daudi akiwa mfalme alikuwa ameanza praise and worship team ya watu 4,000. Bwana asifiwe. Hiyo ni praise and worship peke yake 4,000. Na wote walikuwa wamewekwa, wamepewa katika salary. Yaani kazi yao ilikuwa ni kwamba hii group na worship wanawa, hapa wengine wanakuja wana worship wanawa. Na Daudi akawa anafurahia kwa sababu anasema kwamba na hawa praise and worship wenyewe they were well trained and skilled. Hebu soma mstari wa 7, rudia mstari wa 7.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25:7 inasema, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana wote walikuwa wastadi waliokuwa 288.
Amen. Kwa hivyo waliofundishwa pesa kuimbia Bwana ni kufundishwa. They were well trained na wakawa study. Unajua kwa wakati tunasema bora muimbie Mungu tu. Hapana, Daudi hakutaka vitu vya kufanya fanya. Alisema nataka kutengeneza praise and worship team ambayo ni kwamba itakuwa, kwa sababu alijua hapa worship, hapa ndipo ni kwamba nitapata sifa kwa Bwana, ni kwamba nataka wambao waabudu, na kwamba they were trained. Nena ya Biblia ya NIV. Inaweza kusomea mstari wa 7. Hebu soma King James Version kabla ya kuja huko. Mstari wa 7.
First Chronicles chapter 5 verse 7, it says, "So the number of them with their brethren that were instructed in the songs of the Lord, even all that were cunning, was 288.
Rudia, sijapata ni wote training na instructed. Or they were instructed.
Training and instructed.
Nasema hivi.
That were instructed in the songs of the Lord.
Or they were instructed in the songs of the Lord. Okay. NIV.
First Chronicles 25:7 says, along with their relatives, all of them trained and skilled in music for the Lord, they numbered 288.
They were trained and skilled in the Lord. And Daudi alitengeneza praise and worship team ambao they were trained and they were skilled. And watu ambao wana ujuzi na pia watu ambao wamekuwa trained. Kumbe ni kwamba hawa watu walitolewa kule, na ni kwamba Daudi akawaleta, ni kwamba na akawatrain. Unajua Daudi mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki. Bwana asifiwe. He was a worshiper. Na ndio maana akawatrain hawa kuwaleta. Na alipowaleta sasa ni kwamba akawa na timu na roho. Hakuna mtu kuleta tu yote, lakini alikuwa kuwatrain, na ni kwamba tulikuwa praise and worship team ili kwamba waje kwa kutoa kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu inakati watoe tu kitu ambacho ni hiyo. Hapana, because they are going to Lead people in worship. Na anasema kwamba na viongozi wao, they were the prophets. Hebu endelee kusoma pale nyuma pale, inasema kwamba hawa walikuwa ni manabii, watu ambao walikuwa praise and worship. Mmoja alikuwa anaitwa Asafu, mwingine alikuwa anaitwa Jeduthuni, alafu mwingine alikuwa anaitwa Heman. Hawa ni watu ambao walikuwa ni praise and worship team leaders, na wote walikuwa ni manabii. Unajua manabii walikuwa ni watu wa kusikiza kutoka kwa Bwana na kuambia watu sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba they prophesied, and they were the prophets, there were people who were hearing from God. Na ndio maana inatujengea ni kwamba worship, kwa sababu these are the worship team. Tunapozungumzia the worship team, watu ambao wanamtoa Bwana, takana wawe watu ambao they are well trained and they are well skilled. Na ni kwamba jambo la pili, they are able to listen from God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaelekeza vipi? Mungu anawaambia vipi? Kwa hivyo they are hearing from God. Yaani wanasikiza kutoka kwa Bwana. Na jambo la pili, they are well trained and skilled. Jambo la kwamba these people now they are leading. Na ndio maana Daudi established hiyo praise and worship team ambayo ilikuwa so powerful. Ilianza na watu 288 na baadaye wakafikia watu 4,000. Bwana Yesu asifiwe. Wakafikia watu 4,000. Na praise and worship ambayo Daudi alikuwa nayo ni kwamba ilikuwa ni watu wanakuja kwa Bwana and they just dance. Yaani unajua katika ile ya kwanza ilikuwa ni kimya. Pamoja. Maana ilikuwa nasema hii mambo ya kimya hii imetoka wapi? Na baadaye, by the way, ni kwamba tukifika mbinguni nasema kwamba Biblia itakuwa ya Daudi, si ya Musa. Ya kukaa kimya tu mbele za Bwana. Ndugu, kukaa kimya. Unajua kulikuwa na kanisa yetu kwa kitambo, kupiga makofi unafukuzwa. Wasikie tu kupiga makofi mpaka pa wewe toka kabisa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa sababu ni kwamba Daudi established worship, na ni kwamba Mungu alitaka alileta vinanda, vinubi, ni kwamba hizo vitu zote ukisoma hapa nikuelezea, na ni kwamba zikaja pamoja na watu wakawa trained vizuri, watu wakawa ni wastadi. Ndio maana watu wakiingia, jambo lilikuwa liko juu, is the praise and worship. Na ndio maana these people were leading people, ni kwamba wakawa wanaongoza sifa, sifa zilikuwa 24/7, hazikuwa zikipunguka. Ni kwamba hakukuwa na wale watu walimrukia Mungu vile wanataka. Ni kwamba ndio maana Daudi akaleta ile mbele za Bwana, na Daudi Bwana akapenda hiyo, na akasema kwamba vile watu wanamrukia Bwana ni kwamba Daudi amepata mfano wa mbinguni. Bwana asifiwe. Halo, tuko pamoja. Ni kwamba the people worship God. Ndio maana sasa ni kwamba ili tukapata kuinuka, ni kwamba vizuri, ni kwamba praise and worship and worship God, yaani kutane mioyo yetu ikutane na Mungu. Na ndio maana praise and worship mpaka wasweka ya kiroho kingine because they are living people. Ndio maana kana kwamba ndani yao ni kwamba they are prayerful, ni watu ambao ni waombezi, kwa sababu kama praise and worship team si waombezi, kanisa itakuwa tuko ndani. Unajua wale watuongoza, huwezi ongoza mtu mahali hujui unaenda wapi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hali mtu kisi tunaongoza mtu ni kwamba tena uwe nao umefikia. Kwa hivyo tena kwamba moyo wa Mungu ni kwamba hauongozi tu kuongoza wimbo, lakini kwamba nao unalipina moyo wako mbele za Bwana. You are leading the people. Na ndio maana Daudi hakuchezea kitu kinaitwa praise and worship him. Kwake ilikuwa ndio moyo wake. Na Daudi alikuwa anaenda katika ibada, anatoka pale kutoka Yerusalemu, katika palace, anaenda katika Mount Zion mara 7 kwa siku. Ndugu yangu, kama hatuwezi tena ibada tatu kwa wiki, worship yetu ni chini sana. Hatuwezi. Just imagine a king anaenda mara, I think ni katika Psalms 119 verse 164. Hebu soma pale. Kwa mstari nilipenda kwetu kuingia hapa tusome siku moja. Ni kwamba ukipata vizuri power to worship, mpendwa, Ndio maana sema kwamba moyo wako kutana na moyo wa Mungu, mambo yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, hautasukumwa. Utasikia kwamba haya mambo hapana. Daudi alikuwa anaenda mara saba. Watu wa Uislamu wanaenda mara tatu. Mara tatu. Uislamu wanaenda mara ngapi? Mara tatu. Daudi alienda mara saba.
Zaburi 190 mstari wa 164 inasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Amen. Daudi alikuwa anatoka pale katika palace yake. Unajua palace kuna kila kitu, hata kuna nyumba ya maombi. Kwa pamoja. Wala ambao wamekuwa privilege kwenda State House. Kuna mtu hapa ameenda State House? Kuna mtu amekanyaga State House? Hata ile ya Mombasa tukakanyaga. Wako ashapitia State House. Wanaona sasa State House. Ukisema kuingia ni kama mtihani. Nena ashapitia State House. Ya Mombasa si ya Nairobi. Tumepitia ya Mombasa na Nairobi. Kwa hiyo ya Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu tu peke yake alishapitia State House. Wengine kupita tu. Kwetu Wilson. Dada, unajua mkono hapa huyo. Ushapitia State House? Ya Mombasa. Kwa Nairobi hakuna mtu ashaenda Nairobi kupitia State House. Tule Nairobi kupitia State House. Wakati huu kupitia State House. Ndio na kesi waliona nyumba ingine si State House. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo State House iko na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna nyumba ya maombi very spacious. Yaani rais anajua tu kwa maombi tu kama hii. Anaweza kwenda kanini pale akaomba, mahali pametulia sana. Lakini Daudi alikuwa anaacha hii. Anaenda Mount Zion. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda Mount Zion mara saba. Anaacha ofisi. Nyinyi mnasema hizi vitu za Uislamu, si za Uislamu. Daudi angekuacha hapa kama ni mambo yako ya kunini unakuja kuona, nasema kabla yako ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mara saba anaenda katika mara saba anaenda kumtukuza Bwana kwa siku. Sisi tumeshindwa mara tatu, yaani Tuesday, Friday na Sunday. So mgeukia jirani yako, ikiwa mara saba itakuja, wewe utakuwa wapi?
Kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Isome. Ikiwa tunashindwa na mara tatu, je, ikiwekwa mara saba kwa siku? Eh? Unasema hii hapana kiasi, hapa hakuna kiasi. Kwa hivyo ile haijaanza na Uislamu. Kristo. Tunafanya sisi tuko busy. Je, Daudi mfalme kama Ruto. Kutoka unaenda maabudu Bwana, tena unarudi, tena utaenda, tena utaenda mara saba kwa miaka 40. Si ati ni mwaka mmoja, miaka hata watu wengine wamefikisha miaka 40. Kama hujafikisha miaka 40, kwa hiyo watu wamefikisha miaka 40. Watu wote wamefikisha 40. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla hata wewe hujazaliwa, Daudi bado alikuwa anakuabudu kwa moyo. Yaani kabla hujazaliwa Daudi alikuwa anakuabudu. Ndio maana mpendwa, Mungu atusaidie sana. Ni kwamba worship, ukakutana na Mungu, hizo shughuli ambazo zinakufunga hizo hazitakuwa kitu kwako. Yaani ukikutana moyo wa Mungu kabisa, Bwana hata pia mitume walikuwa wanalia, ni kwamba alikuwa na shughuli wakati Yesu aliwaacha. Tunajua waliwaenda kuvua samaki, walisema tutakula nini? Lakini wakati ambapo Yesu alikuwa anatoka pale, wakaambia tuende katika Mbili au mara tatu. Kanisa la kwanza ilikuwa ni kila siku. Mungu akitusaidia kukutana na yeye, pendwa, worship. Hadi natamani ifike wakati ambapo watu mioyo yao itakutana na Mungu. Ukikutana na Mungu moyo wako ni kwamba itakuwa tofauti kabisa. Ni kwamba kuja ibada utakuwa ni kitu ambacho kinakupendeza sana, hadi kutoka tu ndani unasema ai, ibada siwezi kukosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasukuma kutoka ndani, unatamani kukutana na Mungu. Ndio maana Daudi aliweka emphasis katika worship. Praise and worship very powerful, inaenda masaa 24 kila siku. Ni kwamba kila siku masaa 24, na ndio maana pale kukawa the presence of God. Na tunasema kwamba hiyo ndio itakayokuwa mbinguni, kwamba Daudi akawakilisha ya mbinguni the worship ambayo ilikuwa na watu wakafunguliwa. And praise and worship ilikuwa inaitwa, na ni kwamba watu wakafunguliwa, vita vilikuwa vinashinda. Kwa sababu gani? Praise and worship team iliyoinuliwa. Daudi akaona kwamba watu ambao watakaofanya ibada ni kwamba nataka ibada iendelee kila wakati. Unajua, by the way, haitakani kwamba kanisa liweze kufungwa. Ati hapa tunafunga tu mpaka sasa ni nini na tunafunga mpaka mtu akija anataka kuomba kanisa imefungwa. Mtu akitaka kuona pastor, pastor hayuko. Hii ni mambo mengine. Nataka kanisa ifunguliwe 24/7. Na kitu gani kinafanya ifunguliwe? Kuleta pesa. Ni kwa sababu leo ulipi tithe, unataka kuweka mtu pale askari. Sasa kama mtu utamweka milango ifunguliwe. Sasa wewe unapokosa kutoa tithe, unatukandamiza. Nikana pastor awe hapa anahudumia watu. Nikana kuwa na mtu mchana hata kana kupiga chai watu wakufunga na kuomba, wanakunywa rangi na kwenda nyumbani. Hiyo ndio kanisa Mungu anataka. Si kanisa ilifungwa milango ati mpaka kuanzia nilio kutaka mpaka sasa tafuta ufunguo, sijui uko wapi, unataka kuomba kwa kwenda kuombea kwako nyumbani. Na nyumbani zetu ni mmoja kwa na kanisa tuko nao kubwa, lakini ukimwambia mtu atai hatoi. So mseme jirani yako mtu atai kulete mtu. Hadi watu wangejua kile namaanisha. Tunataka tuwe na worship, watu wa hapa tumeweka mtu wa mchana, tumeweka mtu wa usiku. Hadi kila wakati kija kuna ndugu anakufungulia mlango na kuambia ndugu njoo uombe. Kwa sababu gani? Mtu hawezi kaa hapa bure, tena kaya analipwa. Kwa sababu wewe kana usingizi wako hapa bure. Kwa hiyo atakaa hapa analinda, mlango umefunguliwa, watu ambao wanataka kuja kwa maombi waje kuomba. Lakini wewe kwa sababu ya kitu yako ngumu, unasema nikutoa tithe siwezi kutoa. Unatokana sio kwa sababu ya jirani yako ndio unatuudhi sana wewe. Msamehe jirani yako kwa sababu ndio unatuudhi. Kwa sababu umekanyagia break kule kwa tunataka tuende. Lakini mwaka huu Bwana akituwezesha kila mmoja utatoa tithe. Mwaka ujao au watu watakuwa hapa. Tutakuwa na askari usiku ama vipi ndugu? Sasa askari atakuwa usiku na mtu wa mchana, na tunawalipa. Tuko na huo uwezo ama watu waone tuko na huo uwezo? Ndugu yetu Moses.
Tuko nayo, tuna uwezo.
Eh?
Tuko na uwezo.
Simwambie tena ya kuwa mwaminifu kwa tithe. By the way, hii ni jambo la kuambia very serious. Ikiwa mtu yote atatoa tithe hapa kanisani, Bwana Yesu asifiwe, kikamilifu, tutakuwa tuna pesa. Tukiwa na pesa, tutawaajiri watu. Tutawaajiri watu, mtu wa mchana na mtu wa usiku. Hao watu wakitoka, wewe ukija, mlango umefunguliwa tu hivyo, unakuja unaomba, baadaye unaenda nyumbani. Yaani kanisa iwe ni mahali ambapo Daudi na Daudi hakuita praise and worship team atikae tu hapo na anawaambia ni Mungu. Hapana, aliita praise and worship team kwa sababu alikuwa pale ni 24 hours, ni kwamba inaendelea. Kama kanisa kama ya Lai, ukiona kwamba praise and worship anakaa pale masaa yote mpaka walipe, huwezi kumwambia praise and worship akaa kila siku na amulipe, atakula nini?
Basi tunapata chakula kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kuna watumishi wa Mungu ambao wanakaa ofisini, ni kwamba kama tuseme kanisa hizi ambao zimekuwa kama ukienda kwa Pastor, kuna watu ambao wanafanya kazi 24 hours, wako tu hapo. Mtu ukienda kanisa iko wazi, mtu akitaka kuabudu, ukitaka kuona mtumishi wa Mungu, ni kwamba ukitaka kukutana nami, ofisi ziko. Na hiyo ndio mambo Mungu anataka, si mambo watu walifunga milango, watu wanakutana mara moja kwa siku, kwa wiki, ni kwamba siku zingine zote mlango umefungwa. That is not what God meant. What God meant ni kwamba kanisa hiyo imefunguliwa 24/7. Bwana asifiwe. People want to enjoy in the presence of the Lord. Na Mungu naomba tu atusaidie. Ni kama watu waondoe viroho vigumu katika mioyo yao. Ni kwamba they just obey God and do what God wants. Ila kwamba sisi tufikie pale ni kwamba watu watakuwa wanakuja kuabudu, tutakuwa na ibada, ni kwamba kila wakati tutakuwa na watu wote wakitaka kufunga maombi, kanisa iko wazi 24/7. Hakuna mtu ambaye anakuja akasema kwamba mimi siwezi. Hata kuna watu wengine watamani kuja morning glory, watamani kuja kuomba, lakini wanataka kufungulia mlango. Hatuwezi kumwambia nani afungue mlango sababu ya kuajiri. Tukimwajiri tutamwambia ukija unapata mlango umefunguliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Naye naamini tufike pale. Si kama unaamini, si mkono wako juu. Na mimi nakuombea sasa. Inua mkono wako juu, nakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Nakuombea na kumaliza kwamba Mungu akusaidie. We just give to the Lord vile Mungu anataka. Baba, katika jina la Yesu, tamanio letu ni kwamba kama vile Daudi alivyotamani ni kwamba Baba worship aende kuendelea 24/7. Hata nasi Mungu tunatamani, hata sisi tutakuwa hivyo. Ninaomba Bwana ukatubariki, tusaidie, tuondolee mioyo migumu, because we can bring money to the church, ili ya kwamba Baba, kuna watu ambao watakaoangalia mchana usiku, ni kwamba Mungu worship ikaweza kuendelea. Baba tusaidie, tubariki, bariki watu wako. Najua kwamba kama vile ulivyobariki Daudi, hata nasi Baba tubariki. Na najua kwamba Mungu katika nyumba yako inawezekana ni kwamba kama ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wako pale wakiwahudumia watu kila wakati, watu wakati ambapo inahitajika. Baba akatufungulie milango ili ya kwamba Mungu ikaweze kutendeka katika jina la Yesu. Asante Baba, kwa sababu najua Mungu unatuinua. Achilia worship katika mioyo yetu, ili ya kwamba tumwabudu Bwana kama vile Baba unavyotaka, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Piga.